Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Inasambaa video ikiwaonesha wanawake wakimshambulia, wakimpiga mwanamke mwenzao, lakini mbaya zaidi wakimkata nywele zake kwa kutumia kisu. Lakini pia tukio lingine ambalo wanalifanya katika video hizi ni kumwagia maji ya moto mwanamke huyu, lakini pia jambo lingine ni kumpiga kwa fimbo, makofi na vitu vingine. Ni wanachuo hawa kutoka Dar es Salaam, mmoja anasoma UDSM, lakini ambaye anafanyiwa ukatili anasoma chuo cha Ardhi. Ni vyuo ambavyo vipo jirani sana, na kilichotokea ni kwamba wanawake hawa wawili wanagombania mwanaume ambaye ni mume wa mtu. Mwanaume huyo ni Mwijaku. Tunafahamu ya kwamba Mwijaku ni mtu ambaye ana familia yake, ana mke, ana mtoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana familia yake, lakini wanawake hawa wamedhalilishana na kufanyiana ukatili kisa mume wa mtu. Nimekutana na hii video, kiubinadamu haijakaa sawa kabisa, lakini kubwa zaidi ni kwamba mtatuia razi kwa mujibu wa taratibu na sheria za YouTube hatuwezi tukaweka hizo video hapa kwa sababu zinakiuka maadili. Lakini kubwa ni kwamba video hizi zimeanza kupostiwa na mwanadada Mange Kimambi. Mange ameposti video hizi na kutaka jeshi la polisi lakini pia wizara husika kuingilia kati na kuwachukulia hatua wanawake hawa wa chuo ambao wamemfanyia ukatili mwanamke mwenzao. Yaani kiufupi ni kwamba tunasema niseme kwamba wadada wajaribu kupunguza njaa. Yaani unamdhalilisha mwanamke mwenzako, unampiga, kumvua nguo, yani unamwambia vua nguo huko na mrekodi, na unasema kabisa kwamba Jumatatu nitatuma kwa mtu fulani na fulani pale chuoni na video hizi zitasambaa chuo kizima. Kwa hiyo lengo ni kumdhalilisha mwanamke ambaye mnagombania mwanaume ambaye wote sio mume wenu. Yaani ni mtu ambaye ana ndoa yake, lakini mnamgombania na mnafikia steji ya kudhalilishana vibaya. Yaani ukiangalia mwanaume ambaye wanamgombania kama nilivyosema, ni mtu ambaye ana mke wake na ana mtoto wake. Lakini kiufupi ni kwamba kwa kitendo hiki ambacho kimefanywa na hawa wanawake, huyu binti ambaye anaongoza kundi la hawa wasichana ambao wanamshambulia mwenzao anaitwa Mary. Huyu binti ni ukiangalia katika mitandao ya kijamii ni hawa wadada ambao tunawaita mamodo, lakini pia wamekuwa wakionekana kwenye video za wasanii, tuseme wanawaita video vixen. Sasa dada wa watu ambaye anapigwa amejaribu kujitetea, kuomba msamaha, lakini amepigwa. Lakini ukiangalia video hizi ni jambo ambalo linasikitisha sana kiubinadamu, ni jambo ambalo halijakaa sawa. Nimeangalia hizi video za mchepuko huyu wa Mwijaku akiwa na wenzake, jinsi ambavyo wanampiga huyu dada baada ya kugundua kwamba huyu mwenzao alilala na Mwijaku. Inaumiza sana. Sasa kitu ambacho alikiandika Mange baada ya kuchapisha hizi video, zipo video nyingi sana. Mange akazichapisha kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika, "You can't just traumatize someone like this over a man. No way. Leo mmepata ofa ya bure. Wasomaji wengi wa app na subscription channel wameniamuru kuwa hii ni posti kwenye public sababu ina maslahi ya kitaifa, sababu ni criminal issue. Please tagini polisi, mawaziri husika na wengineo. Hapana, lazima hatua zichukuliwe. Huwezi kumpiga mtu na kumtraumatize kiasi hiki bila consequence. Hivi hawa wasichana lazima wachukuliwe hatua. I say no way. Mwanaume mwenyewe ni Mwijaku jamani, nimelia. Mpigaji ni mwanafunzi wa UDSM, anayepigwa ni mwanafunzi wa Ardhi. Inaonekana wanashare hosteli moja, Lakini Mwijaku kaenda kawalala wote wawili, alafu inaonekana Mwijaku ndo kachoma kwa wenzie. Ni kitu ambacho amekiandika hapa Mange. Ni usiku wa kuamkia leo ambapo video hizi zimeanza kusambaa. Kusema kweli ni jambo la kusikitisha sana. Jeshi la polisi waingilie kati. Kitendo ambacho amekifanya wanawake hawa ni ukatili, lakini kubwa zaidi ni kwamba kisaikolojia kitendo ambacho amemfanyia huyu binti na ukatili waliomfanyia ni kibaya sana. Sometimes watu wanafikiaga wanachukua hatua za kuondoa uhai wao, na ukiangalia kitu ambacho anagombania ni mume wa mtu. Watu wengi sana wametoa maoni yao hapa kwa Mange. Huyu wa kwanza anasema kwamba kumbe kibongobongo Mwijaku ni handsome, lakini pia huyu anasema kwamba yani wamemkuta mdada mwenyewe, yani hawa, yani hau hey hau hau hau, yani leo nalala na guna, lakini wangenikuta mimi tungeuana. Huyu mwingine anasema kwamba wanawake wana roho mbaya sana, na amuru huyo Mary akamatwe mara moja na jeshi la polisi na achukuliwe hatua. Wanagombania mume wa mtu, lakini namna ambavyo wanamtesa na kumpiga mwenzao haikubariki hata kidogo. Huyu anaitwa Kifesi, nadhani pia aliwahi kuwa ni mpiga picha wa moja kati ya wasanii wakubwa Tanzania, Diamond. Anasema hili limenitia simanzi na hasira hadi nimeshindwa kujizuia kukomenti hapa kwa mara ya kwanza kwenye peji yako. Naumiaga sana kuona mtu anafanyiwa unyanyasaji, ukatili. Wanaume wenye watoto wa kike, mnaona madhara ya kutowapa mabinti zenu a father's love. Matokeo yake wanakuja kuwa wajinga wajinga wasiojipenda na malimbukeni kama hivi. Binti uliopendwa vizuri kwenu, self love na self respect ulionayo haviwezi kuruhusu kufanya upuuzi kama huu kwa mwanamke mwenzio juu ya mwanaume, tena mwanaume asiye wenu. Mwingine anasema nimeumia sana, ni roho mbaya, yaani yote sababu ya mume wa mtu, ila wanawake hatuna huruma. Mwanaume aliyesema wanawake ni watu wa kuogopwa sana hakukosea. Mimi ni mwanamke na ninakubali kwamba wanawake tuna roho mbaya sana. Lakini pia mwingine anasema 2025 still hakuna wanawake wanaopigana kwa sababu ya wanaume. Hell no, tena mwanaume wa mtu. Huyo mwingine anasema aise, wanawake tuna roho mbaya sana, yani kugombea mme wa mtu umfanyie mwenzio ukatili kama huo. Lakini pia tumepata hapa komenti ya waziri mwenye zamana Gwajima. Amekomenti hapa na kusema makubwa haya, yaani wakati tunapambana wanawake wasikataliwe, kumbe baadhi yao wanakabiliana na kudhalilishana wao kwa wao na kujidhalilisha wenyewe. Hawa waliomfanyia mwenzao hivi ni jambo baya ambalo halina utu na ni ujinga wa hali ya juu. Naomba namba ya huyu binti aliyefanyiwa udhalilishaji huu au mpeni namba yangu, namba ya Waziri Gwajima. Hata kwa wewe ambaye huenda unapitia unyanyasaji na udhalilishaji huko uliko, namba yake ni 0765345777. Anitumie SMS. Tunatakiwa kwanza tumpe msaada wa kisaikolojia atulie, kisha atupe ushirikiano wa kuwashtaki hao waliomfanyia haya. Pia naomba mumstiri identity kwa kushedi. Aidha wanadamu tusihukumiane, maana kila mmoja duniani amepungukiwa na utukufu. Tusihukumu wengine kwa mtindo usiofaa kabisa na ulio kinyume na sheria zote na utu wote. Akamtagi hapa Mange na watu wengi mno walikuwa wamemtagi hapa waziri mwenye zamana. Huyu mwingine anasema kwamba da, nakumbuka nikiwa chuo Mlimani, rafiki yangu kipenzi ambaye niliishi naye kama ndugu alihama hosteli yake Magufuli Hostel na kunifuata hall 7, nikampokea vizuri na kuanza kuishi naye.
Kumbe nilivyokuwa naongea na shemeji yake na shemeji yake alivyokuwa ananitumia pesa, akawa anatamani, akatafuta namba yake kupitia simu yangu kisha akamtongoza. Kuna siku boom ndo lilikuwa limetoka, akaniaga na kwenda nyumbani kwao Arusha, kumbe anaenda Mwanza kwa shemeji yake. Mtu wangu, halo, yule kaka alimtoa usichana wake rafiki yangu, na baada ya hapo akarudi Dar, hana hata shilingi 100. Akanidanganya hela zote kazitumia kwao, basi tukaanza kutumia zangu. Basi baada ya muda kupita tulifunga chuo, mimi nikarudi nyumbani Mwanza. Isivyo bahati simu yangu ikaharibika, hivyo mtu wangu akanipa simu yake moja. Sasa kumbuka, kipindi chote hicho sikuwa nimejua kinachoendelea hadi aliponipa ile simu. Nakumbuka tayari nilikuwa nimekaa sana, likizo ikaisha. Siku tumefungua chuo nimerudi Dar, akili tu ikawa inanilazimisha kupitia baadhi ya vitu kwenye ile simu. Halo, sikuamini kwenye meseji zilizofutwa nikakuta alikuwa na chati na yule rafiki yangu. Nakumbuka nililia sana na niliumia sana, yani rafiki yangu anawezaje kunifanyia hivi ili hali nilikuwa mtu mwema sana kwake. Yani nilikuwa mjinga, nikataka kujirusha juu ya ghorofa chuoni, walinzi wakaniwahi. Kesho yake niliitwa na mlezi wa chuo na kupewa wiki 2 nikapumzike. Yani yule rafiki yangu nilisamehe, sikumtukana hata shenzi. Nikamwachia Mungu. Siku zikaenda tukamaliza chuo. Mungu ni mkuu, nimegraduate mwezi wa 12, mwezi wa kwanza nikaajiriwa kwenye kampuni moja kubwa hapa Tanzania. Sasa baada ya muda kupita, yule rafiki yangu maisha yamempiga, kumbe nilivyojuaga uchafu wao, nikamwacha yule kaka na yule kaka akamwacha rafiki yangu wiki ile ile. Sasa rafiki yangu akarudi kwangu, kaniona mimi ndo kimbilio lake tena. Nikataka kumsaidia, ila watu wazima walinisihi yule sio wa kuwa naye karibu tena, anaweza hata kuniua siku moja. Nami nikasikia la mkuu, ila popote alipo Mungu akufungulie milango ya baraka, Lisa. Somo tujifunze kusamehe, dunia yenyewe ina namna ya kuwafunza. Huyu mwingine anasema kwamba aisee, huyu naye si apambane, mbona anakuwa mnyonge kiasi hicho? Lakini pia mwingine anasema asante dada, ndio maana nakupenda, unatusikiliza sana wateja wako, anamwambia Mange. Lakini pia huyu ni comedian anaitwa Zaboi, anasema tukiwaambia wanawake wanatupigaga mnabisha, basi tu huwa haturekodi jamani, wanawake wana nguvu na kaujasiri sana. Lakini huyu anaitwa Karima Story anasema yani Mwijaku asitongoze wengine kisa huyo kimbaumbau kama mimi. Naomba kwenye adhabu zao niwepo na hasira sana na hao wanaomnyoa mwenzao, ni kitu ambacho sijapenda. Expensive life hala, leo nyumba ya Mwijaku kumewaka, kumbe anamsaliti mke wake. Huyu akasema ogopa sana mwanaume anayemposti mke wake kila siku, ni wachafu sana, wachafu mno. Mke wa Mwijaku kutwa kwenye kamera na umbile lake kubwa, kumbe bwana yake anakula mpaka vilema wasiokuwa hata na makalio ya kukalia. Mwijaku anakula mpaka vilema. Ni comment ambayo kwa namna moja ama nyingine haijakaa sawa kuwahusisha watu ambao wana ulemavu. Lakini pia mwingine anasema yani ikiwezekana hawa wadada wafungwe kabisa. Mtu unamuumizaje mwanamke mwenzio kisa mbaba aliyeoa? Una akili timamu wewe? Wakae ndani kidogo ili akili ziwakae sawa. Sasa wengi sana wametoa maoni. Nimalizie na hii ya mwisho. Huyu anasema kwamba yani hiyo Meli na wenzake wafukuzwe chuo, huyo Meli na wenzake wafukuzwe chuo na sheria ichukuliwe, wangedili na huyo bwana. Yani wamemzalilisha mwenzao na pia kiakili hatokuwa sawa, anaweza hata kuchukua maamuzi magumu. Jamani, huko vyuoni sijui hosteli mambo wanapitia mabinti, acheni tu. Maskini hata kama kakosea, lakini sio kumfanyia hivyo. Aise, kumnyoa mtu nywele ni kosa sana, tena kwa kutumia kisu. Maoni ni mengi sana, lakini kama tulivyoona hapa waziri mwenye zamana Dorothy Gwajima ametoa maoni yake kwamba huyu binti kwanza inatakiwa aweze kuchukuliwa na lengo kubwa ambalo jambo kubwa ambalo wataanza kwanza kulifanya ni kumweka sawa kisaikolojia, na pale ambapo atakuwa sawa basi awape ushirikiano kwa lengo la kuwashtaki mabinti ambao wamemfanyia ukatili mwenzao. Sasa nikasema ngoja nipite kwenye akaunti ya huyu dada ambaye anaitwa Mary mwenyewe, ambaye huyu ndiye aliyetenda kosa. Jina lake kamili anaitwa Mary Gelvas, anajiita ni fashion model, beauty model, lakini pia kwenye comment kwenye posti yake ya juu kabisa ambayo imepokea comment nyingi sana, watu wengi wamekuja hapa kucomment. Huyu wa kwanza anasema kwamba chembamba kama miguu ya nzi, mazafaka wewe na nisikukamate nitakutandika makofi. Lakini pia mwingine anasema kwamba umemkuta huyo dada ni mnyonge, mimi ungenenepa walahi, siwezi kukubali mtu anipande mwilini. Mtu gani wewe, huna akili kwanza. Lakini pia mwingine anasema kwamba babi gani mshamba hivyo anagombania Mwijaku mume wa mtu, balbi wa buza, balbi wa bei ya jioni. Lakini pia Karima Stone kasema yani kimbaumbau ukampige mwanamke mwenzio kisa mume wa mtu. Lakini pia mwingine anasema kwamba hivyo unajua kama mwenzako alifanya mapenzi na huyo mwanaume wa mtu ambaye ana familia yake na wote mnatembea na mume wa mtu. Lakini pia mwingine anasema kwamba Gwajima kamdhalilisha msichana mwenzie huyu, kamvua nguo na kumkata nywele. Comment ni nyingi sana, mimi ningependa tuishie hapo, lakini tusubirie kuona mabinti hawa ambao wamefanya tukio hili la kikatili wakikamatwa. Kusema kweli ni video ambazo zinasikitisha mno, kama nilivyokuambia, kwa mujibu wa sheria hatuwezi tukaziweka hapa hizi video ambazo zinawaonyesha hawa mabinti wakimfanyia ukatili binti mwenzao. Tuachie maoni yako kwa matukio kama haya, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.